Hii mechi japo tulipata matatizo ya hapa na pale, lakini tukajitahidi si wenyewe tuweze kufika ili tufanikishe kutimiza hili jambo letu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu ametufanikisha, tumetimiza na tunarudi kwa furaha nyumbani kwetu kwa amani, kwa hali yoyote jinsi itavyokuwa. Sisi tunafurahi kwa jambo hili. 3-1 tumeshinda goli 3-1. Nawaambia washabiki wa Silabu wajiandae kwa mazuri zaidi ya haya, kwa sababu najua timu yetu haijajiandaa sana kwa sababu kwa ajili ya matatizo yaliyotokea, lakini tutazidi kujiandaa ili tufike mbali. Naamini Simba au Yanga wasubiri fainali na Silabu FC. Tulipata ajali ya kuanguka na gari ya mechi, tukaomba iahirishwe kwa ajili ya matatizo hayo. Kutokea Masasi tunaelekea, tunakuja, tulikuwa tunakuja huku kwa ajili ya hii mechi.
Hebu ngoja, ngoja.
Sasa Mwenyezi Mungu akujalia safari yetu ikawa salama, tukapata matatizo ya ajali maeneo ya Mchinga. Hatuna budi jinsi ya kufanya, tukaomba hii mechi iahirishwe mpaka siku zingine tutakapojiandaa vizuri na wachezaji wetu watakapofikia kukaa vizuri, kwa sababu walikuwa na majeraha majeraha. Hata kocha mkubwa wa hii timu leo hajafika kwa ajili ya hii ajali, namwakilisha kama kocha msaidizi. Kocha wetu mkubwa alikuwa kwenye ajali, aliumia kidogo na ameshindwa leo kuja. Mimi kama kocha msaidizi namwakilisha kwa hiyo.
Na hongereni.